Wa CHADEMA, mwanachama wa CHADEMA afikirie namna gani ya kwenda kushinda mitaa, vijiji na vitongoji. Ndiyo kazi tuliyobakiza. Kwenye kijiji kimoja kuna mwenyekiti na wajumbe wasiopungua 20, watu 25 kwenye kijiji kimoja. Watu wawe bize na kwenda kutafuta wagombea, sawa sawa. Hatuna muda wa kukaa kwenye magrupu ya WhatsApp kupiga umbea na kusaidia nini ndani ya CHADEMA. Sisi CHADEMA tumeunganishwa na upendo. Watu wengi wanatupenda kwa sababu ya umoja wetu. Watakuja. Mkimleta mwanachama leo wa kutoka chama kingine, alikuwa hana chama, ametokea CCM, amekuja CHADEMA kutafuta faraja, ni chama cha kuwafariji watu. Akikuta mnatukanana kwenye magrupu ya WhatsApp atawapenda? Ataona ni sehemu sahihi? Tujiheshimu kama ambavyo Watanzania wanavyotuheshimu. Hakuna mwenye hiki chama, hakuna mtu muhimu zaidi ya mwenzake kwenye hiki chama. Wote tuna hadhi sawa. Tunatofautiana kwa level za kiuongozi. Hakuna binadamu mwenye thamani zaidi ya binadamu mwingine. Wote tuna damu. Wote tutakufa, wote tutazikwa. Hakuna binadamu special. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kumdharau na kumnyanyasa mwingine, asiwepo. Wote tuungane, kwenye misiba tushirikiane, kwenye harusi tushirikiane, kwenye matatizo tupeane faraja. Hiyo ndio kazi ya CHADEMA. Tuna kazi nyingine? Kazi yetu ni kuhakikisha CCM inatoka madarakani. Hiyo ndio kazi yetu. Hatuna kazi nyingine. Kama kuna mtu yeye ni bingwa wa matusi ndani ya chama, akatafute kazi nyingine ya kufanya. CHADEMA haimfai. Sawa sawa? Tuko hapa kwa sababu ya kuwafariji wa Tanzania. Na CHADEMA ni chama kimbilio cha kila Mtanzania ambaye amechoshwa na maisha ya Tanzania. Wakulima wanaikimbilia CHADEMA, wafugaji wanaikimbilia CHADEMA, watu wakitekwa, wakipotelewa na ndugu zao wanaikimbilia CHADEMA. Wanakuja CHADEMA kwa sababu wana imani CHADEMA ni chama ambacho kinasaidia watu, hakuna chama kingine. Lazima hadhi na heshima ya chama chetu ya CHADEMA ilindwe. Hakuna wa kutubomoa. Atakayejaribu na kuonyesha nia ya kutubomoa, tukimuonya, tukimrekebisha, asipotuelewa akatafute chama kingine cha kuishi. CHADEMA sio sehemu yake.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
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 Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.